Hiyo ni ya kidunia. Lakini hata kama sikujua na nimewaunganisha katika ndoa takatifu na mmoja hawezi, bado hiyo ni ndoa. Lakini unaweza ukaunganisha, yuko vizuri leo, amesema yuko vizuri na yuko vizuri, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ikawa fanyeje? Hawezi, ndoa haijavunjika. Lakini ipo damu ya Yesu inenayo mema. Ufanye kazi ya kunyunyiza damu ya nini? Ya Yesu. Sio kupiga kama switch, amka au naimba nyimbo simama ndege. Hakuna. Unanyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Na wanawake hasa ndio inatakiwa wanyunyize damu ya Yesu. Ndio maana mwalimu wa jana akasema tuwe waombaji. Unaombea hata, akasema muombee mume wako. Omba hata jambo hilo halijakaa sawa, omba. Akasema nanyunyiza damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya mwana kondoo. Tutazame sisi. Jamani akamwambia nini? Niangalie. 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 Kiwete yule katika lango lile zuri. Sasa mimi nasubiri fedha, si ndio? Mimi nasubiri fedha, yeye anasema niangalie. Afu anamwambia simama uende. Biblia haisemi alisimama, hakusimama. Biblia inasema alifanyaje? Alinyosha nini? Petro alifanyaje? Ilibidi afanyeje? Simama. Amina. Kwa kutokuamini kwake. Kwa hivi nilikuwa ninafundisha umuhimu wa nini? Wa tendo la ndoa. Ndio maana wanadamu wameweka sheria, hauna nguvu. Sababu hiyo ndio ndoa. Kama inatokea mwaka mmoja, miwili, mitatu, kuna shida hiyo, tunamlilia nini? Mungu. Tunamlilia afanye kitu. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6. Kwa sababu Biblia inasema upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote. Kwa hivyo, kwa sababu umeweka agano la upendo, hata katika hali hiyo utavumilia, utaamini siku moja itabadilika, utatumaini ya kwamba itakuwa. Haleluya! Na haitakuwa sababu ya kwenda sehemu nyingine. Vumilia, amini, tumaini. Oh, haleluya. Kwa hivyo mafundisho yangu ya mfano huu ni kusisitiza namna gani ndoa ni tendo la ndoa. Hata mwanadamu ametunga sheria. Haleluya. Tumejibu maswali mawili. Okay, swali lako la pili lilikuwa, nimejibu la kwanza sasa. Nimejibu la kwanza na la tatu. Rudia swali la pili. Okay, kwa maana ya tohara. Mungu alivyomuumba mwanamume ambaye hajatahiriwa ana nguvu za tendo la ndoa kuliko mwanamume aliyetahiriwa. Yaani utafiti umeonyesha ya kwamba ambaye hajatahiriwa ana nguvu kuliko aliyetahiriwa. Yaani ni utafiti wa kivitendo. Amen. Ulijua hivyo? Hukujua hivyo? Na katika tohara Bwana aliifanya katika mwili alipoweka agano, na Biblia inasema ilikuwa uthibitisho. Amina. Lakini leo hii hatuweki agano kwa kufanya hivyo. Amen. Wala sio lazima mwanamume atahiriwe kwa mwili, sio lazima.
Mwanamke umeolewa na mwanamume hajatahiriwa, usimkimbie kama yule alivyo. Kama utaona ni jambo ambalo wewe unalipenda, basi umwambie afanye hivyo, atafanya hivyo, kwa sababu sala ni jambo tu la usafi zaidi kuliko nini. Hakuna kitu ambacho Mungu aliumba akakosea, wala tohara. Biblia haisemi Mungu alikuwa anarekebisha uumbaji wake. Ndio Biblia inasema hivyo? Mungu alikuwa harekebishi uumbaji, alikuwa harekebishi. Kwa hiyo baki vile vile ni sawa, fanya tohara ni sawa. Umemkuta hana amefanya tohara, usimwambie irudishe iko wapi ijulikane, hawezi. Umemkuta hajafanya tohara, mmekubaliana afanye. Lakini nimesema katika utafiti wa kidaktari. Ndiyo maana kama mwanamume akifanya tohara nguvu kidogo inapungua. Ndiyo sababu mwanamke akifanya tohara na yeye inafanyaje? Si ndio? Tunafahamu hivyo? Kwa nini wanafanya tohara? Si wanasema kuna kitu wanazuia, sio tu mila, si kweli eh? Kuna kitu kinapungua. Kama kinapungua kwa mwanamke, ujue kinapungua kwa mwanamume, lakini hakimfanyi mwanamume asiwe vizuri. Swali jingine,
Bwana Yesu asifiwe.
Mwasibu wa bado, karibu.
Bwana Yesu.